Furaha kwa nyumbani mwa Bwana. Praise God, nasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Tumshangilie Bwana. Amen. Salimia jirani yako, mkaribishe nyumbani mwa Bwana. Amen. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa Jioni ya leo. Asante Bwana kwa kutukusanyisha tai tena kuweza kula ule mzoga. Haleluya. Kwa kuwa palipo na mzoga wanakusanyika tai, na tuko hapa tuko na ujasiri ya kuwa sisi watoto wa Mungu. Na umesema Bwana Yesu, malaika wako anafanya kituo mchana leo. Yule malaika naomba akachukue ngozi hii kuweza kutukuza, akachukue ngozi ya kila ndugu na dada katika benchi kuweza kutukuza. Tunaialika mamlaka kuu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Michael, katika ibada hii tunaitiisha kila mamlaka, kila hofu, kila uoga, kila hoja, magonjwa yakaponywe. Haleluya! Na ibada ikafuatiwe na ishara na maajabu za awamu ya tatu, mvuto wa tatu, kuthibitisha kuwa tuko upande ushindao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Fungua Biblia zetu. Amen. Warumi 8. Haleluya. 8:11. Nasoma katika jina la Bwana. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Haleluya. Mchana leo kwa roho hiyo tunaenda kumwabudu Bwana. Haleluya. Na uwepo wake unaenda kushuka, na tayari unashuka. Amen. Sema siku la matoleo anapokuja unashuka. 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 Glory. Utukufu wa Bwana unashuka. Watu wake Yesu wakimuomba Baba, utukufu wa Bwana unashuka. Haleluya. Unashuka. Utukufu wa Bwana unashuka. Watu wake Yesu wakimuomba Baba, utukufu wa Bwana. Jioni leo unashuka, unashuka. Haleluya, unashuka. Glory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Je, unaweza ukainua mikono yako juu? Haleluya. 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 Thank you, Jesus. Unashuka. Unashuka. Utukufu Hii tunatazamia, haleluya, jambo fulani kuu zaidi, haleluya. Oh, na kuabudu uko hapa ukigusa kila moyo, oh, na kuabudu, haleluya, na kuabudu, na uko hapa ukidhihirisha mvuto wa tatu, oh, na kuabudu, yeah, na kuabudu, na uko hapa ukithibitisha ufunuo huu, yeah, na kuabudu Bwana Yesu, na kuabudu, na uko hapa, magonjwa yanakwenda kupona, yeah, na kuabudu, yeah, Lord, na kuabudu. Oh, oh, we make miracle work, a promise keep, light in the darkness. Glory, for you are we maker, promise keep, light in the darkness. That is light, that is how you are. Oh, for you are we make miracle work. Oh, glory, light in the darkness. That is how you are. Oh, namiliki kuwa mzima, namiliki kuwa mzima, namiliki kuwa mzima. Ndivyo ulivyo, namiliki kuwa mzima, namiliki kuwa kama Bwana, namiliki kuwa Roho Mtakatifu, namiliki, namiliki kwa kuwa tulipewa roho ya kufanywa wana, namiliki kuwa mzima, namiliki majibu ya maombi yangu. Hey! Oh, oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. Glory. Oh, for you are waymaker. Glory.
God is good, Yesu. You are. Oh, Bwana Yesu awabariki sana. Tumpe Bwana Yesu makofi ya sifa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tunaweza tukaketi. Mungu awabariki sana. Karibuni nyumbani kwa Bwana tena. Mungu awabariki sana. Wangapi wenye furaha tena? Azee wao jamani. Mungu awabariki sana kwa kuona nyuso zenu wote mkiwa mna furaha, na mimi mwenyewe nikiwa na furaha. Tumekula vya kutosha, tumeshiba na tumemwona Bwana miongoni mwetu. Mungu awabariki sana, na imani nyote imebarikiwa kupitia ibada ya asubuhi. Mungu awabariki sana. Kiukweli tunazidi kutembea na wingu. Mungu awabariki sana. Na huu moto shetani hawezi kuuzima. Mungu awabariki sana. Tunazidi kusonga mbele, tufike tuikute ile medi ya thawabu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Kuna kadi za maombi na shukrani. Kuna kadi ya shukrani. Namshukuru Mungu anayejibu kwa moto.
Amenipatia hatua moja zaidi katika mikutano hii na kwenda nikiwa juu, na ninaamini hakuna kurudi nyuma tena. Mungu awabariki sana. Mungu amempatia hatua moja zaidi. Mungu awabariki wahudumu wote waliotuhudumia. Ni ndugu yetu Elia Tarimo. Mungu awabariki sana. Amepata hatua zaidi. Nina imani hata wewe pia na mimi pia tumepata hatua moja zaidi. Mungu awabariki sana. Mwaka huu shetani ana kazi. Mungu awabariki sana. Ana kazi ya kufanya. Kwa maana tumejua mahali petu. Mungu awabariki sana. Kanisa likijua mahali pake na kila lilicho, hakuna shetani aweze kufanya jambo lolote. Mungu awabariki sana. Hakuna kuzimu inaweza ikawashinda. Mungu awabariki sana. Na shetani anacho mara zote huwa anatuzuia tusijitambue, lakini na imani tumejitambua. Mungu awabariki sana. Mungu, kuna kadi nyingine ya shukrani. Mungu awabariki vyombo vya Kristo. Namrudishia Bwana shukrani kwa kuniponya roho na mwili. Namtangazia shetani kupitia maombi ya jana, mimi ni mzima. Narudi nyumbani nikiwa na furaha tele. Pia isitoshe, namtangazia kuwa mimi na familia yangu tutakuwa washirika wa mahali hapa Ngatelo. Mungu awabariki sana. Tutampa mkono wa ushirika Mchungaji Jackson chini ya huduma 5. Mungu awabariki sana. Namtoa mwanangu Hope kwa Bwana kwa ajili ya upigaji wa kinanda. Mungu awabariki sana. Tumshangilie Bwana Yesu. Tumpe makofi ya sifa Bwana Yesu. Mungu awabariki sana. Shetani alitaka, Mungu awabariki sana. Shetani alitaka amtese binti huyu wa Mungu, lakini kwa maombi ya siku ya jana Mungu amemponya. Mungu awabariki sana. Na Mungu anaponya. Mungu awabariki sana. Kama ulikuwa ni mdhaifu, kama ulikuwa mgonjwa, na imani kupitia ibada ya leo utakuwa na afya tele. Mungu awabariki sana. Utakuwa na afya tele kwa maana yeye Bwana anaponya. Mungu awabariki sana. Oh, wao jamani. Hii nikikumbuka kwenye Biblia tunamuona dada mmoja alikuwa anaitwa Ana. Mungu awabariki sana. Alikuwa hakupata watoto, lakini baada ya kupata mtoto aliyekuwa Samuel, Mungu awabariki sana, alimtolea kwa Bwana, na hadi leo mtoto yule tunasoma hadithi zake. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na imani kupitia dada huyu, Mungu awabariki sana, tutamuona Mungu miongoni mwetu. Mungu awabariki sana. Oh, Mungu awabariki sana. Ninafurahi sana. Tunaweza tukasimama, kuna haja ya maombi. Na imani, Mungu awabariki sana. Mungu aliyemponya dada huyu aliyekuwa ni mdhaifu, mimi mwenyewe nilimuona alipokuwa akija, alikuwa anachechemea. Mimi ni shahidi wa jambo hili. Na imani kupitia dada huyu, Mungu awabariki sana. Hata wale ambao ni wadhaifu, Mungu anaponya jamani. Mungu anaponya. Mungu ni halisi. Mungu awabariki sana. Kama wewe ni mdhaifu, leo ni mwisho. Mungu awabariki sana. Kuna kadi ya maombi nyingine. Tuunganishe imani zetu kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Tuombe kwa ajili ya dada yetu huyu. Mungu awabariki ndugu na dada. Naombeni maombi kwa ajili ya mtoto wangu anayekaa shuleni. Mungu awabariki sana. Naona dada sijajua tatizo ni nini, lakini amemwomba Mungu kwa ajili ya mtoto wake. Tunajua shuleni kuna mapepo wengi sana. Mungu awabariki sana. Shuleni pasipo Mungu hawezi kufanya jambo lolote, kwa maana shetani anapenda sana kuwatumia vijana wadogo. Mungu awabariki sana. Na Mungu pia anatumia vijana wadogo. Nina imani kupitia kadi hii ya maombi Mungu ataenda kumtumia mtoto huyu dada Masi. Mungu awabariki sana. Funge macho tuombe kwa pamoja. Ninashukuru Mwokozi Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Tumekuona wewe ukituhudumia kupitia ibada ya mtumishi wetu ndugu ulio Bwana. Tunakuhitaji tukuone zaidi kupitia ibada hii nyingine Bwana, na tumepata hatua zaidi Mwokozi. Kila mmoja amekuona wewe Mwokozi Bwana. Tunashukuru tena Bwana kwa ajili ya dada yetu wa samani, dada Ernest Mwokozi. Umemponya wewe Mwokozi. Alileta jana kadi ya maombi Mwokozi akiwa ni mdhaifu Mwokozi, lakini leo wewe Mungu umeweza kumponya Bwana. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya dada yetu wa samani. Tunamkabidhi mikononi mwako Mfalme Bwana, na kuomba tu Bwana, pigania familia yake, pigania hata binti yake wa samani, dada Bwana awezi Bwana, kila kitu amefanya Bwana kwa ajili yako Mwokozi. Pigania tu Bwana dada yetu wa samani, pigania tu Bwana hata dada yetu wa samani aliyekuja mahali hapa Mwokozi, anakabidhi tu Bwana mtoto wake Mwokozi ambaye yuko kule shuleni Bwana, na kuomba Mungu uweze kumpigania kule, mtunze wewe mwenyewe Bwana, kwa maana tu Bwana tunaweza kukumbuka Bwana Ayubu alikuwa akiweka watoto wake wakfu Mwokozi, akisema labda wameweza kutenda dhambi Mwokozi, alikuwa akikufanyia wewe dhabihu Mwokozi. Na leo Bwana, hii ndio sisi ndio makuhani Bwana, wewe Kristo ndio dhabihu iliyo hai tena Bwana. Tunamkabidhi mikononi mwetu Bwana familia dada yetu Masi Mwokozi Bwana, pigania Bwana kule alikokuwa shuleni Mungu, mlinde wewe Mwokozi, mkinge na wapepo wabaya Mwokozi, mfanye tu Bwana awe ni shuhuda Bwana katika maisha yake Bwana, na wengi tu Bwana waamini kupitia maisha yake Mwokozi. Tunamkabidhi mikononi mwako Mfalme Bwana. Hata ibada ya siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako Mfalme, tunahitaji tukuone wewe, kila kitu tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Glory. And there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. Glory. Oh, to break every chain, to break every chain, to break every chain. Na imo nguvu unapotambua wewe ni mwana wa Mungu. Imo nguvu unapotambua wewe ni mwana wa Mungu. Imo nguvu unapotambua wewe ni binti ya Mungu. Kuvunja minyororo. Glory. Kuvunja minyororo. Oh, kuvunja minyororo. Glory. Oh, imo nguvu unapotambua unatembea chini ya nuru ya upendo. Imo nguvu unapotambua natembea chini nuru ya upendo. Kuvunja minyororo. Hallelujah. Kuvunja minyororo. Kuvunja minyororo, kuvunja minyororo, kuvunja minyororo, kuvunja minyororo, kuvunja minyororo, kuvunja minyororo. Glory, yes, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. Dada Mwacha, Dada Mwacha kwa special. Ah, to break every chain, to break every chain, to break every chain. Glory. And there is an army that is rising up. Even in this, there is an army rising up. Oh, oh, there is an army. There is an army. There is an army. There is an army. To break every chain. To break every chain. To break every chain. I am free. Hallelujah. Tumshangilie Bwana, mnaweza mkaketi.
Bahari na
Haleluya. Mungu abariki Masama. Haleluya. Amen. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo ni siku njema, oh, tutamuona. Leo, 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 siku njema. Leo, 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 siku njema. Oh, leo, leo, leo. Dada Eraso, karibu kwa Speso.
Mmemfurahia dada Erasto. Haleluya. Leo ni siku njema tunapoendelea. Amen. Yuko nyuma ya ngozi, yuko kwenye miti. Haleluya. Malaika wanaongozwa na malaika, watu wanaongozwa na watu. Praise God. Haleluya. Come on now. Leo ni siku njema, nitamuona Bwana. Na leo, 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 leo. Leo, leo. Oh, siku njema. Oh, leo, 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 siku njema. Oh, leo, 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 siku njema. Siku ya ukombozi leo, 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 leo. Oh, leo, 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 siku njema. Oh, leo, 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 siku njema. Siku ya kubarikiwa leo, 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 leo.
Hiyo ni kidogo sana. Haleluya, tusimame wote. We have gathered together, Lord, where there is power. Amen. Can we say it now? Let somebody shout. Oh, oh. Glory. Oh, hallelujah. Oh, we are gathered together in Lord, where there is power. We are gathered together in Lord, where there is power. Hallelujah. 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 Eh, hallelujah. Oh, we are gathered together in Lord, where there is power. We are gathered, we are gathered. Oh, there is hallelujah. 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 Let us go to side. Yes. Sounds so good. Ay, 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 ay. Hey! Oh, we are gathered together in Lord, where there is today we are gathered, we are gathered, where there is power. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, we are gathered together in Lord, where there is power. We are gathered, we are gathered, where there is power. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh my. Wimbo wa mwisho. Twasema amen, amen. Ibada zote tumesema amen. Tunaenda kupokea nguvu. Yeye yuko hapa. Twasema amen, amen, amen. Twasema amen, amen, amen. Twasema, twasema, hey! Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni Mesaya. Kwa siku hizi za mwisho. Amen, amen. Nasema bibi harusi anasema. Nasema, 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 nasema. Hey! Bibi harusi aseme muri wa saba ni kweli. Oh, nasema, nasema tumemkanyaga shetani kwenye huu mkutano. Kanyaga shetani, kanyaga, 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 kanyaga. Hey, bibi harusi.
Waliokombolewa. Hey! Ah, oh, nasema mtu fulani aruke, ukombozi kwa nguvu. Malaika Mikaeli yuko upande wetu, mkanyage shetani, ngurumo saba ni za kweli. Mimi ni Roho Mtakatifu, ninatangaza kuzimu isikie. Mimi ni Roho Mtakatifu, ni Mungu wangu amesema. Ayeyeyeyeyeye, mtu fulani ashangilie, twasema hey, twasema, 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 mtu fulani aruke. Jump, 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 jump. Videos! Mtu fulani ashout. Shout, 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 shout. Ah, twasema, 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 tumewekwa huru. Hey! Oh, twasema, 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 nimeona jina langu kwenye hii mikutano. Oh, oh, twasema, twasema, amen. Wonderful. Are you ready for the word? Uko tayari kwa neno? Haleluya. Efeso. Haleluya. Tunaenda kushusha moto tena. Ah, Efeso. Efeso. Ahadi yangu. Oh, Efeso. Najivunia nipo kwenye kuna uhuru, niko nyumbani Efeso. Unaweza kuinua mkono. Ah, Efeso ni nyumbani, ni ushindi. Efeso jina jipya Malaki 4, nimemjua.